Takriban wiki sasa imepita, kuna habari kwamba Clatous alizungumza na kiongozi wa Simba, kiongozi jaribu tena
Try again.
kuangalia uwezo, kuangalia uwezekano wa kutaka kurejea Msimbazi.
Usitutoe kwenye mchezo.
Jibu lilikuwa hivi: nunua mkataba wako wewe uwe huru kwanza.
Yaani Chama anunue mkataba wake.
Kwa sababu Simba ule mpango wa kuwa na fungu sasa hivi la kwenda kumvunjia mkataba, na huo mpango hawana. Ni kana kwamba wanataka kumuona yeye ana juhudi zake za kutaka kujirudisha Msimbazi. Kwa nini imefika hatua hiyo? Ni baada ya kuona hapati playing time ya kutosha, licha ya kwamba anaamini anaweza kuwa na nafasi kwenye timu. Kwa hiyo hii ndiyo story ya kikachero kuhusiana na Clatous Chota Chama kwa sasa yanayozungumzwa kuhusiana na yeye kwenye kikosi cha Yanga. Swala la harusi lilikuja akiwa tayari ameshafanya hilo jaribio. Kwa hiyo yawezekana ni kama mtu ana kidonda afu unaenda kubonyeza pale, unamuumiza, kwamba amefanya mazoezi, alikuwa fit. Mchezaji Aziz alikuwa kwenye harusi, alitamani aone anapata mapumziko, lakini Aziz alicheza mchezo wa mwisho dakika 90 bila Chama kufanyaje kuhusika. Kwa hiyo hivi ni mwendelezo tu wa yeye kukosa zile dakika za kucheza. Kwa hiyo hafurahi kuwa kwenye benchi muda mwingi.
Lakini Chama hajaanza kukosa kucheza leo. Yaani issue ya Azizi ya harusi, kwa sababu Chama hata mwalimu aliopita alikuwa mpangi, na kuna mechi kadha Chama anaingia dakika chache.
Ni sehemu tu kama nilivyosema. Yupi, Gamondi au Ramovic?
Ramovic.
Ramovic amefika, Chama ametoka kuumia. Amerudi, alimtumia michezo akana mtoa benchi. Gamondi ndo alikuwa anampa dakika nyingi. Zilikuwa zinafuatana na Pacome kuchelewa kuanza msimu na Chama kuwasha michezo kuqualify hatua ya makundi kama unakumbuka, mpaka akatoa assist 3 zile, lakini naye alipata knock kidogo kama unakumbuka.
Yeah.
Chama alikuwa anaumwa mkono, hakuwa kwenye timu kwa muda. Kwa hiyo kama kuna kocha alikuwa anampa dakika alikuwa ni Miguel, na yeye tulishaanza kuona kiwango tukaanza kumjadili. Lakini kwa sasa Ramovic alipofika, alipokutana na situation yake, ndo anatoka kupona na mkono na nini, akanampa dakika from the bench. Kwa hiyo kwa sasa amekuja kocha mwingine, bado na yeye hajampa dakika za kutosha. Kwa hiyo mpaka hapa ilipo, yeye haoni kama hizi dakika zinamtosha.
Mechi.
Okay, lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao walitajwa kusema kwamba mwalimu huyu hatoshi kwa Yanga, Sead Ramovic, jina la Chama pia lilitajwa.
Lilitajwa naye alitajwa, lakini bado licha ya kutaja jina la kwamba coach Siadi hatoshi, Chama hana nafasi Yanga, anatakiwa apiganie nafasi Yanga tangu anakuja, kwa sababu form za watu waliopo kwenye nafasi yake Yanga Africans wana display vizuri kuliko yeye.
Na Aziz Ki pia nadhani alitajwa.
Kwa hivyo hata yeye anapokuwa haonekani kwenye timu, yale mapungufu ya kukosekana kwa Chama hayapo kiwango hicho. Tangu anafika kwa wakati wa Miguel, anapiga Sied, na saizi kwa Miloud ndo kapoteza mvuto zaidi, kwa sababu Miloud anapenda watu ambao wanaweza ku break through basic lines kwa pass, ku break through basic lines kwa movement. Chama ni mzuri ku break through basic lines, kupita kwa movement, maana kufuatana na wenzake, lakini kuna wenzake wanaweza kupita kwenye mistari kwa kuachia nafasi, pasi zipigwe. Sasa kwa mtindo ambao anacheza Young Africans sasa hivi na namna anavyocheza Chama, yani tofauti kabisa, ndoo na diaba. Ni nguvu ya ndoo na diaba, ile lita 60 20 ndicho kitu ambacho kinampa wakati mgumu Chama staili ya kucheza kwenye eneo analocheza. Bahati mbaya wakati anatoka Simba kwenye eneo lake alikuwa engine room of the team, yeye ndo alikuwa sehemu ya mchakato wote wa timu. Huku alikokuja inabidi apambane kuingia kwenye mchakato wa timu, ndio kitu ambacho kinampa wakati mgumu Chama kuonekana anataka kupata nafasi ile aliyokuwa anaipata Simba. Yaani hata Yanga akae milele hawezi kupata nafasi ile aliyokuwa anaipata Simba kwenye eneo lake analocheza, kuna ushindani. Ndicho ambacho kinampa ugumu Chama Yanga Africans.
Sasa Zuberi hapo alichokisema Abisai hapa Zaki Kachero kwamba Chama anatamani kurudi Simba. Simba unavyoiona sasa hivi kama anashindwa kupata nafasi Yanga, Simba anarudi kucheza wapi kwa Simba hii ambayo imechangamka? Ama kwa mfumo wao Chama anaweza kaingia?
Chama anaingia Simba kucheza bila wasiwasi kwenye eneo analocheza, kwa namna anavyocheza yeye na Simba inavyokuwa inaenda haraka na kuondoka kwenye safu ya ushambuliaji. Unajua Chama anapenda kukaa na mpira timu ambayo inashambulia eneo la mwisho itakao utulivu. Young Africans inakwenda eneo la mwisho, ina watu wengi wanaotoa option tofauti kwenye eneo la mwisho. Maana yake tunasema Young Africans inawakemia wengi, wanaweza kuchanganya dawa. Simba anaweza kaonekana mkemia sana Chama peke yake, kwa hiyo anaweza kawa na nafasi kulingana na staili ya timu inavyocheza. Lakini kiuhalisia kwa Yanga, Yeye tu bado hajatosha, kuna wengine wanafanya kuliko anachokifanya pale Young Africans. Ndicho ambacho kinampa ugumu.
Kwa mimi naona sio nafasi ya Chama kwenye Simba hii ya Fadlu Davids. Chama kwa muda mwingi sana maisha yake Simba amecheza left, upande wa kiungo wa kushoto. Mara chache ana operate nyuma striker akiwa anatembea kama mchezaji huru uwanjani. Upande wa kushoto Simba kwa sasa wana Leonel Ateba. Amini Elie Mpanzu ambaye amedevelop kuwa mchezaji mzuri sana.
Elie Mpanzu.
Ana kasi, anacheza kwenye tight angles, anapita walinzi, anapiga pasi kwenye nafasi, anajaribu kushoot. Time inazidi kwenda, huenda tukamuona akiendelea kuwa mzuri zaidi. Mpanzu anavyoingia hivi kwenye timu na umri wake, ana promise atacheza muda mrefu. Ni ngumu kumpeleka bench kumchukua Chama ambaye umri wake umesogea na kasi yake imeshuka, kumweka upande ule tena a develop kucheza. Hiyo naona ni kitu kigumu na kama hakiwezekani kwa mtazamo wangu. Let's say mpeleke nyuma striker, kuna Jean Charles Ahoua. Jean Charles achezi kama Chama kwa maana ya skills kubwa, lakini mchezaji ambaye ana ubunifu, ana hatari sana kwenye nafasi ilikuwa wazi. Mipira yake imekuwa ya moja kwa moja kwenye nafasi ilikuwa wazi kwa ajili ya kumuumiza mpinzani. Sasa mchango wake kwenye timu ndio mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi sana. Nilitoa takwimu kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa pili kutengeneza nafasi 16, kinara alikuwa ametengeneza 18. Unamwambiaje Fadlu amtoe mchezaji amweke Chama ili agambo kuona ataingiaje? Kwenye ligi kuu ni mchezaji wa pili kuhusika kwenye magoli mengi. Juzi amefunga penalty 2 na amefikisha magoli yake 9 sawa na Clement Mzize. Ni ngumu kwenye hizi nafasi mbili. Sijui umenielewa.
Ndio.
Upande wa kulia kuna Kibu Dennis ambaye mkandaji huyu anacheza vizuri sana, lakini anasaidiwa na Chasambi. Hawa wachezaji wamekop mfumo wa Fadlu, wanacheza off and on the ball. Simba haina mpira, Mpanzu anarudi au anarudi, Kibu anarudi. Simba na mpira inatoka kwa speed.
Sawa.
Sioni nafasi ya Chama kwenye hawa watu watatu.
Yes, na kwa wewe ambao unatusikiliza kwa sasa, unaiona nafasi ya Chama ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba? Kama apati nafasi Yanga Afrika, na akienda kupata nafasi Simba, hapo sasa kwenye ule ubora utarudi kati ya Simba na Yanga, bora ni nani?